Jibu. Na anakuface hivi, nataka jibu za akili. Kwa nini amefanya hivyo? Nikasema, kwanza tulia. Ninaona kama uko na kesi na Mungu. Akaniambia yeye kubwa. Nikamwambia huwezi kuwa na kesi na Mungu. Nani aliumba baba yako? Ni Mungu. Nani aliumba mama yako? Ni Mungu. Nani alikuumba wewe? Ni Mungu. Mungu akiamua kuchukua mama yako, eh? Na yeye ndiye alimuumba. Atakuuliza, uli expect akuulize ruhusa? Kaniambia hapana. Na sasa unauliza nini? Shida ni nini? Shida ni vile hawa dada zangu watasoma na vile tutaishi. Nikamwambia sikiza, na isipotendeka ukuje unione. Imefika season yenu na watoto wako hao kuinuliwa. Hakuna siku mtalala njaa. Na hawa watoto Mungu atasomesha mpaka wafike form 4, na kutoka form 4 wataenda mpaka university na watafanya kazi. Shida ya umaskini kwa hii nyumba imeisha. Mambo ya rent na school fees hiyo haitakuwa shida tena. Mungu anaenda ku take over. Na isipofanyika ukuje unione. Na hiyo ni very risky. Kwa maana anaweza kuja aseme lete school fees uliniambia. Na sister fulani akakuja, alikuwa wa hii church, akachukua watoto akapeleka kwa shule ya mayatima. Kuna mahali mayatima walikuwa wanapewa scholarship, wakaenda wakapewa, wakasoma mpaka form 4. Na huyu msichana naye akarudi akaolewa. Kwa hiyo muda tu hivi, hata kumaliza miezi 2, akaolewa na jamaa alikuwa mbanka, alikuwa anafanya kazi kwa bank, Standard Bank. Sasa mambo ya nyumba is not an issue. Chakula is not an issue. Na yeye pia alikuwa mwalimu. Watoto wale wasichana wakasomeshwa mpaka form 4. Alafu baada ya form 4 bwana yake pia akapata kazi Tanzania, akaenda kufanya kazi Tanzania. Kule Tanzania akakuwa anapewa mshahara mkubwa, naye huku msichana naye anafanya kazi kwa shule. Wasichana walienda university wakasoma. Mmoja anakuanga sijui lawyer na mwingine ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Ndio wanatuteteanga hapa tukifinyiliwa kiasi. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikuwa tunaonana, ananiambia ile maneno ulisema inaendelea na kufanya kazi. Tukiachana nawaambia Mungu asante. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Mimi singeweza kumjibu hivyo bila mwongozo wa Roho wa Mungu. Bado niko kwa Roho Mtakatifu. Amen. Yeye ndiye alinipatia ufunuo, nikamwambia shida ya hii nyumba, kula, school fees na kusoma imeisha. Na kuna ukurasa mpya katika familia hii. Hakuna siku utaona umaskini na macho. Na mpaka saa hii wameendelea sana. Na wale wasichana wanafanya kazi. Mmoja ni lawyer, mwingine ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Acts chapter 13 verse 52. He gives us fullness of joy, complete happiness and satisfaction to the saints. Complete happiness inatoka kwa Roho Mtakatifu. Ambia mwenzako complete happiness inatoka kwa Roho Mtakatifu.
Complete happiness inatoka kwa Mungu.
Nimebakisha dakika kidogo sana. Unaweza soma 13, Acts 13:52.
Na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu.
Imeisha hivyo? Rudia tena.
Na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu.
Wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Number 7, good. He empowers us to impart truth to others. He empowers us to impart truth to others. Anatutia nguvu ili tukaweze kuweka ukweli, kuingiza ukweli katika maisha ya watu. Acts chapter 1 verse 8. Hiyo nitakariri tu. Lakini wacha tusome. Tutapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atakapowajalia juu yenu, mtakuwa mashahidi wangu kutoka Judea, Acts chapter 1 verse 8.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Hiyo empower us to impart truth. Tutahubiri Injili katika maeneo ile tumeambiwa pale, wakati tumetiwa nguvu na Roho wake Mtakatifu. Amen. Anatuwezesha kuimpart truth to others. Hata wewe huwezi bila Roho wa Mungu. Yeye ndiye anatupatia nguvu ya kuweza kufikia maeneo. 1 Corinthians chapter 2 verse 1 to 4. 1 Corinthians. Kwa hiyo hiyo tu 1 Corinthians chapter 2 verse 1 to 4. Na Thessalonians chapter 1 verse 5. Tutasoma Thessalonians chapter 1 verse 5. 1 Thessalonians chapter 1 verse 5. Tusome. 1 Thessalonians chapter 1 verse 5.
Ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na udhibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu.
Huko walikuwa na ubiri, kulikuwa na changamoto nyingi sana na pingamizi katika neno, na anasema hiyo neno.